Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula ameweza kuandika hapo ujumbe bwana kwenye akaunti yake ya Snapchat. Ila Paula mwenyewe anajikubali. Anasema linapokuja swala la kupuza. Paula anakuambia linapokuja swala la kupuza, katika sekta ya kupuza, kiukweli habahatishi. Anakuambia hivi, when it comes to ignoring people, sibahatishagi, niko vere. Huyo ni Paula. Paula mara nyingi ukimkuta kwenye event mbalimbali, mara nyingi sana utakuta watu wanakuwa wanamwambia, bwana Paula mbona kama ananyari watu, mbona kama akiwa Paula anaongea na mtu anamnyari na nini, unajua zile. Kwa hivyo mwenyewe kumbe anajijua, mwenyewe pia anajitambua kwamba bwana, katika swala zima la kunyari tu au katika swala zima la kumkataa mtu au katika swala zima la kumdharau mtu, anasema kwamba yuko vere kweli kweli. Yaani akisha kudharau, akasema mimi na wewe ndo basi. Anasema kwamba basi sahau kweli kweli, kama tu ambavyo ilikuwa kwake Rayvanny kipindi ambapo wameachana na Paula. Paula aliweza kumove on mazima. Hakuweza tena kuonesha labda kumtakataka mwamba, hakuweza kuonesha labda na nini na nini, haja move on, yani ali move on mazima, hakutaka kurudi nyuma tena. Unaona bwana. Kwa hivyo ndio maana nasema sasa when it comes to ignoring people sibahatishi. Akaweka emoji hapa za kucheka, alafu na kushika mdomo. Huyu akaja akasema kwamba kumekucha huko mambo ya kutoana akili tena. Anasema huyu akaja akasema kwamba aliyepanda gari la njano please anitafasirie what Paula is saying. Huyu akaja akasema kwamba tulieni, kila mtu ataonja kuachika, ni swala la muda tu. Huyu akaja akasema kwamba tunafanana, tunafanana mimi na Paula. Yakaja akasema kwamba hira wa Mbeya na miemko. Sasa picha kwa nini imeziweka? By the way, watu baada ya kuona huo ujumbe wakachukua picha ya Paula na Marioo wakaweka pale. Kwa hiyo akaja akasema pia kwamba msiingilie ya watu jamani. Huyo akaja akasema kwamba si alijikuta nimekaa pale leo, si kwamba leo sicheki, nitacheka siku nyingine. Huyu ana maana gani huyu? Kwamba anamaanisha labda Paula na Marioo kuna kaugomvi, wamegombana au vipi? Huyu akaja akasema kila nafsi itaonja muacho. Anasema kwamba kama kawa, kama kawa, kama dozi. Huyu akaja akasema pia kwamba kumekucha kutoana akili. Huyu akasema kwamba salama leko. Akasema kwamba mnitafasirie jamani, sijaelewa alichokimaanisha. Akaja akasema pia kwamba waachane tena jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba ukipenda kitoto cha 2000, yani kila siku ni mahangaiko. Watu wanatafasiri huu ujumbe kama kuna ugomvi kati ya Paula na Marioo, kwamba labda wamegombana na nini, so ndio maana Paula akaamua kumwambia pale linapokuja kwenye swala zima la kuignore watu, basi mimi niko vere. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Harmonize kasa kwamba kila penzi litaonja umauti. Huyu akaja akasema mimi nawapenda hawa watu na naomba kwa Mungu asiachane. Huyu akaja akasema sisi tuna la kusema basi. Yasa kwamba anauza supu jelo. Huyu akaja akasema Paula ni mzuri alafu ni mzuri tena. Mwingine akaja akasema jamani mimi nakupenda tu. Yasa kwamba nakupenda sana, kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba sawa mtoto wa mashavuni. Huyu akaja akasema karembo kenyewe, Mungu akujalie, Mungu akujalie, Mungu akujalie, Mungu akujalie nini? Okay. Yakaja sasa kwamba be blessed Paula. Yakaja sasa pia kwamba anasema kwamba alijua amekukomoa, sasa umempata zaidi yake. Okay. So nadhani hapo anamaanisha Rayvanny, kwamba bwana Rayvanny alijua amekukomoa lakini umempata yule mtu ambaye ni zaidi yake. Au hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba bado hawajasema mpaka waseme Paula. Anasema I love you so much Paula.
Yakaja sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, mimi nakupenda sana Paula. Yakaja akasema kifua kimejaa, kaweka emoji za moto kwa saa kwamba big boss boss, kwa saa kwamba jamani, mimi nakupenda sana Paula, kwa saa kwamba Mrs. Omari, I love you so much. Yakasema kwamba simama kidogo basi Paula, kwa saa kwamba umependeza sana Paula. Yakaja akasema kwamba sasa hivi umepoa kweli kweli, jina limeshuka au ulipo ndo panafanya usikiki nini? Kwamba bwana Paula sasa hivi amepoa kweli kweli. Jina lake halitajwi kama zamani, lakini sio kitu kwa sababu wenda ndo kitu ambacho anakitaka. Huyu hapa anasema kwamba sasa hivi umepoa. Okay. Akaja akasema kwamba big boss, kwa sababu kwamba zaa mapema, kwamba umezaa mapema umri kabla haujaenda. Anasema kwamba mimi nakupenda mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba Marioo peleka moto azae watoto wengine, hata mkiachana basi akuachie watoto. Najua hamtadumu sana. So huyu hapa anamwambia eti Marioo apeleke moto kweli kweli, ili Paula ashushe watoto wengine. Huyu hapa anasema kwamba najua hamtadumu sana, kwa hivyo Marioo fanya chap chap, mtoto akuzalia watoto mapema kabla mambo hayajawa mengi. Kwa nini wasidumu jamani? Kwa nini watu wanawaombea wenzao mabaya? Kwa nini watu wanawaombea wenzao mabaya? Kwa nini wasidumu? Why? Why wasidumu? Mimi sidhani kama hiyo imekaa vyema hiyo. Takiwa tuombeane mema, watu wadumu kwenye mahusiano, watu wadumu kwenye mapenzi, ili mambo yawe safi. Sasa kwamba umependeza sana Paula, kwa sababu kwamba mbona kama kilio vipi?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.